Tutaendelea tu, tunatoka humu na maazimio ya kuilalamikia serikali.
Sisi tupewe nguvu wananchi. Kama serikali bado kidogo bado wana kitu fulani ndani na mgodi, sisi wananchi tupewe nguvu ya kuweza kutoa maoni yetu, kuhakikisha kwamba mwekezaji anatambua umuhimu wetu na anatambua kwamba sisi tuna nguvu ya kuweza kusema neno na likafanyika, hata serikali ikatufuata.
Ukisema unasubiri ajenge mahusiano leo, unachelewa. Ukisema unasubiri mtu akuletee nguvu, anakuletea nguvu kutoka wapi?
Tujielekeze namna gani tunapambana na madhara ya GGM. Ni makubwa zaidi kuliko hisani wanayoitoa.
Toka mwaka 2000 kulikuwa na wakazi zaidi ya 86 eneo la Maini Mpya. Watu wameondolewa pale wakashtakiwa na kampuni ya Geita Gold Mine. Ile kesi wakashindwa, wakaja kuhamishwa. Walikuwa na mashamba yao, walikuwa na miji yao pale. Katika watu 86, watu 18 wakajengewa nyumba. Kwanza walikuja wakafanya mjadala wa kupata maeneo ya kujengewa zile nyumba, watu 86 wakawa wamepelekwa Samina. Watu 86 wakawa wamepimiwa vile viwanja. Wakati wako kwenye process ya kutaka kujengewa, ilikabadilishwa lile wazo tena likapelekwa Buharahara huko. Badala ya kujenga nyumba 86 za wale wakazi walioondoka pale na wale waliowashtaki wao wenyewe GGM, wakawa wamejenga nyumba 18. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu walikuwa na haki ya kuondolewa kwenye ile eneo kwa sheria ya uthamini, wathaminiwe mali zao waondoke, lakini wakapunguzwa.
Tuna tatizo sana la daraja la uongozi, kuanzia wenye viti wa mitaa na madiwani wetu katika halmashauri yetu. Mara nyingi hatupati taarifa za kutosha kuhusu GGM. Ukiangalia hapa lawama ni nyingi sana kwa GGM. Lakini viongozi wetu wametusaidia vipi wao kama daraja kutuunganisha na hao GGM?
Kuna kwa hawa watu viongozi wetu tunaokuwa nao hawa wa serikali, halmashauri maana ya madiwani, wabunge pamoja na mkuu wa wilaya, ndio kunakuwa na tatizo, kwa sababu hawa na GGM na mwekezaji wanakuwa ni marafiki sana. Ule urafiki wao unafanya maumivu tena kwa wananchi wengine.
Watu wa Geita nguvu tunazo, lakini tunazitumiaje? Hiyo ni kitu kingine.
Tulipaswa tukae humu kama sauti moja, tuilalamikie GGM kwa madhara ambayo wanayapata wananchi.
Tusiwalaumu tu GGM peke yake. Hapana, turudi na hapa katikati hapa. Viongozi wetu wanawajibika kujua haya, kuyaeleza haya, kuyadai haya. Sisi ndio tunaowachagua kwenye mitaa yetu.
Tukiendelea kuwa tunailaumu tu serikali bila kuchukua hatua, iko siku wanandoa watachelewa kupata mtoto, watailaumu serikali.
Urafiki wa kati ya mgodi na wananchi haupo. Kwa sababu gani? Sababu ni hii hapa. Sisi kwenye mradi wangu wa Misericordias walituambia tuandae shamba tulime, watakuja wanunue mazao. Mazao yalikuwa cabbage na nyanya na nyanya mshumaa na vitunguu. Kweli wakaja wakatuma watu wao, wakaja wakachukua nyanya eti sample, wakachukua cabbage sample na ndoo zetu mpaka leo ninavyozungumza, tangu mwaka jana hazijawahi kurudi.
Tunapokuwa tunakaa vikao kama hivi, mwe mnawaita wahusika wa mgodi ili waweze kujua tunayozungumza nini, kwa sababu hapa tunazungumza yakiwafikia kule ni kama hewani. Hatuna, watasema hayo ni ya kwenu, mlikuwa mnapiga story kwenye kahawa. Hakuna watakachofanya, lakini wanapokuwa humu wanajua kumbe hao watu wako serious.
Unajua wenzetu Tarime wameshatoka kwenye kulalamika, wameshachukua hatua. Mimi ningependa siku moja waniambie, bwana, sisi watu wa Mtakuja tunaungana na wewe, tuwazuie kufanya kazi kwa siku hii, waone hasara. Tutawazuiaje? Tunajua tena nafasi ndogo tu, tunaziba barabara.